Bana, hii Arsenal iko wapi bana? Hii Arsenal ndo huyu. Ndo huyu. Ndo huyu. Acha.
Wewe, tulia, wewe. Tulia bana, tulia bana.
Mungu Baba jameni, asante sana umepiga Man City finali. Hawa si wanyonge, hawa wanajiweza. Hawa si kama Manchester United, hawa si kama Chelsea. Second Timothy chapter 4 verse 7 to 8. I have fought the battle. I am now close to the victory. Bana Mungu, hiyo memory verse kama si mafans wa Arsenal tumememorize tangu tuanze Carabao Cup round 1. Bana tena ibebe kikombe yetu. Final tumeona victory. Mungu usisahau Second Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Asante Mungu bwana, kikombe kuja nyumbani. Final tumeona victory. Asante Mungu.
Omar Marmoush. Omar Marmoush. Omar Marmoush. Nataka kusema hivi. Hey. Omar Marmoush. Hey. Omar Marmoush. Hey. Asikue anacheza na viatu. Hey. Akuwa anaingia na mguu chuma. Hey. Juu akicheza viatu. Hey. Akicheza na viatu. Hey. Ataua kipa. Hey. Ataua kipa. Hey. Imagine Omar Marmoush anashikwa miguu. Hey. Lakini anasema sifungi na mguu. Hey. Nafunga na magoti. Hey. Na inaingia. Hey. Egyptian ni mmoja si mmoja. Egyptian ni mmoja si mmoja. Egyptian. Egyptian. Egyptian.
Arsenal wanadhani ni AI. He he he. Wamefika final kibahati, bahati mbaya, bahati mbaya hao watamalizwa. Inaitwa City Chelsea United versus Arsenal. Man City wanaua watu huku mazee, Omar Marmoush na huyu kijana angalia Semenyo. Wanafunika kufunika. Mambo ni mwalala huku mazee. Ni mbaya. Arsenal watatuambia kwa nini walifika finali. Hii itakaa mbaya hii. Hii. Ye. Bulanda.
Halo. 3-1, Manchester City. Tumeingia finali ya Carabao Cup. But tukicheza hivi venye tumecheza second half na Arsenal, hizo silly mistake tunafanya hapo nyuma. Hey, I wish Diaz atakuwa fit, Gvardiol atakuwa fit juu hey, hizo mistakes tumefanya hapo nyuma tukicheza na Arsenal, hizo mistakes yes, Arsenal watatupunish. Lakini vijana wamecheza fiti. Finali tupatane Wembley.
Full time Manchester City 3 Newcastle 1, aggregate 5-1. Finali kama finali. Carabao ni kati ya Manchester City versus Arsenal. Acha na huyu wa Chelsea mwenye tulitegemea toe ndovu. Sasa yule ndugu yetu original, huyo hawezi tu fail. Na hii hata Mungu hawezi kubali iende. Tutakuwa hapo kama City United. Manchester City lazima ishinde hii Carabao jameni. Manchester City, let's go. City United, Chelsea mkae kumsupport huyo ndugu yenu sasa. Huyo wa London, Arsenal.
Omar Marmoush apimwe. Omar Marmoush seka wa Manchester City bana, chunguza na apimwe jameni, hapana bwana. Yaani Omar Marmoush ameamua kupiga bao mbili, ameamua kufurahisha mafans wa Man City. Ni sawa, hatujakataa, umesaidia Man City qualify finali, good job, umefanya kazi mzuri, lakini unajua finali ni nani? Unajua finali unapatana na nani? Finali unapatana na Chelsea, haupatani na Manchester United, haupatani na Bayern Munich, haupatani na Sunderland, haupatani na Tottenham Hotspur, unapatana na Arsenal. Bana Omar Marmoush, ulikuwa unataka Man City, wewe ume make sure Man City imequalify by first half. Ni sawa, hatujakataa, lakini Marmoush, are you aware that the next patient online ni Arsenal? Hata hiyo si patient, wewe ni daktari. Umepata Newcastle mnyonge, umeng'aria. Mimi nipatana na Chelsea, the world champions. Walikuwa muungana na Manchester United, lakini wameshindwa. Wameshindwa, wana qualify aje? Wamejaribu, wamequalify ni sawa, lakini kuweka mkono kwa kikombe ya Arsenal, kuweka mkono kwa kombe ya Arsenal Carabao Cup, bana kombe ya Carabao for the last 35 years bana, ndio makosa. Hii kikombe ni ya Arsenal. Hakuna ati oh, sio ati nini bana, kikombe ni Arsenal. Najua sasa watu wote wa Man U, watu wa Chelsea, Man City, Liverpool wote wamejiunga na kusupport Man City, lakini tutawaaibisha sababu hii mwaka Arteta amesema we've been trusting the process. Sasa imefika wakati wa kutrust the process, ni wakati wa kubeba kikombe. Man City haipiga Arsenal, ijawahi piga Arsenal pale popote. Ni sawa, mmequalify, lakini finali mwezi wa tatu, before tubebe EPL, before tubebe Carabao, before FA, before Champions League.
Lazima tupate Man City. Bana ni mbaya. Ni mbaya.
Yaani hiyo ni first half. Eh? Hiyo ni first half. Lakini Omar Marmoush anaua hii timu. Anaua hii timu. Yaani Omar Marmoush ameamua hii timu anaimaliza akiwa peke yake. Yaani Omar Marmoush ameamua Newcastle anaifinish kumalo. Yaani Omar Marmoush ashafunga brace na ni first half, hata game hatujaenda mbali. Ni first half tuko 3-0, eh? Tuko 3-0. Sasa tupewe tu Arsenal tu sasa next. Tupewe Arsenal second half. Tupewe Arsenal second half tumalizane na wao. Sisi hata hiyo finali tushabeba. Hiyo finali sasa hii tushabeba. Hii ni onyo tu. Hii ni onyo tunapia mafans wa Arsenal wajipange na mapema. Mwana Newcastle hii soko ilikuwa ni ya mapema, second half hakuja kumaliza. Omar Marmoush hat-trick, Semenyo afanye mambo yake na tufunge hesabu manze. Hey, Newcastle nakanyaga kichwa. Hii Newcastle tunaua.
Ni sawa mmelala. Mnataka kujifanya hamkuona hiyo bao ya Tijjani Reijnders. Ni sawa mlale kabisa. Lakini kesho asubuhi mkiamka mnapatana hiyo bao ya Tijjani Reijnders. Hamwezi lala mjifanya hamkuona hiyo bao ati na mlale hivyo. Mtaamka tu. Nyi muende mulale kabisa, mulale, lakini hiyo bao lazima muone. Hiyo bao safi ya Tijjani Reijnders. Hiyo hata kama utaamka mimi nitakuja nikuamshe. Hiyo ni bao gani Tijjani anatufungia? Ni bao gani Tijjani? Wewe player wenu mwenye hiyo timu yenu ina sign. Kuna mtu ashawaifunga bao kama hiyo kama si Tijjani Reijnders? Ni nani? Niambie mtu mwenye mlisaini amefunga bao kama hii. Bana sisi tuliwaambia ikifikia kwa saini bana achia Man City. Achia timu kubwa Man City. Man City haijai tuletea watu wajui ball. Haijai tuletea watu wajui kucheza ball ama maflopa. Man City ikileta mtu ni bao maassist, bao maassist. Lakini hiyo bao ya Tijjani Reijnders, hiyo bao inafaa ichukuliwe iende iwekwe KICC. Kila mtu mwenye anatembea kwa miguu na ndege anaiona. Hiyo ni bao gani hiyo? Bao safi kama pamba. Ai, lakini mimi tangu nizaliwe sijaiona bao kama hiyo. Ai, huyu Tijjani Reijnders ni mnoma. Huyu Tijjani Reijnders achunguzwe.
Omar Marmoush, eh? Omar Marmoush, the Egyptian king mwenyewe amefunga brace against Newcastle. Nataka kuambia hivi, huyo Omar Marmoush amekuwa ni mkali. Omar Marmoush amekuwa ni mkali. Ni game time tu amekuwa akikosa peke yake. Yaani ni game time amekuwa akikosa peke yake. Wewe niambia Omar Marmoush yani amekuja akaanza leo hata kwa na GM kushinda Gyökeres amecheza Carabao yote mzima. Yaani ako na GM mingi kushinda Gyökeres amecheza Carabao yote mzima. Alafu nataka kuniambia ati Omar Marmoush ati Gyökeres anataka kuunganisha na sijui Erling Haaland. Yaani Omar Marmoush is better than Gyökeres. Hii debate ishe kabisa. Nataka kuambia hivi, umeona Omar Marmoush vile anafanya mambo yake, eh? Mambo yake alimaliza first half aka relax. Second half alikuwa anaenjoy tu mpira. Alikuwa anaenjoy kukimbia kimbia kwa uwanja, training ya pale hapa kule, eh? Omar Marmoush mazee ni moto. The Egyptian king mwenyewe, eh? Tangu atoke AFCON, umeona mtu mwingine amefunga, Egyptian mwingine amefunga. Ule mwingine haonekanangi kwa uwanja. Yaani mtu amebakia kuwa amesimama peke yake manze. Omar Marmoush.
Oh, mlikuwa mnasema oh remontada. Remontada gani? Hii ilikuwa zero pressure. Dakika 30 2-0. Aggregate 4-0. Arsenal tuko na nyinyi finali. Finali. Watu wa Newcastle kichwa yenu imeiva. Niweke kachumbari ama chumvi kwa umbali. Naitwa Manchester City wewe. Pata na Wembley.
Officially, Manchester City tumefika finali. Wembley, here we come. It's official. Manchester City will face Arsenal at Wembley on March 22nd, exactly 7:30 p.m. That is East African time. It's a date. Sawa, watu wa Arsenal msichelewe bana. But then msisahau Mikel Arteta. I know most people think that Arsenal are the favorites, and I understand why they would think that, but I would say that it's an open game, it's a finals, and Manchester City also stand a chance to win. Sawa, ni mapema sana ukianza kusema hii imeenda na Arsenal. Haijaenda bana. Finali haijachezwa. Date 22 ndio tutadetermine, that is next month, who is winning the Carabao Cup. Anyway, it was good. Manchester City tumepiga Newcastle tano. It doesn't matter how we win it, we have won it. 5 on aggregate, by the way, against Newcastle, 5-1. I think it's quite an achievement. Ama it's quite a good performance for Manchester City. I don't wanna hear otherwise. Tano ni mingi, bao 5-1 jameni. Tumejaribu. Ai.
Tijjani Reijnders apimwe. Tijjani Reijnders bwana amekuwa sumu. Yaani Tijjani Reijnders amejoga ligi ya De Bruyne. Ni sawa hatujakataa umereplace De Bruyne. Lakini are you aware That wewe una uwezi fikia Declan Rice? Are you aware that Declan Rice huwa apigi mabao kama wewe, lakini akipiga bao ni crucial goals, akipiga assist ni crucial assist. But Declan Rice is the best midfielder in the whole world. Hata jana Caicedo ali admit akasema Declan Rice is the best midfielder in the whole world. So Tijjani Reijnders, punguza kelele, punguza kelele. Umefurahisha mafans wa Man City game, lakini finali ya Carabao Cup kuweka mkono kwa kombe Arsenal hamuwezi. Hiyo kikombe lazima uje Emirates Stadium. EPL mmeshindwa, tumewashindia point 6. Kama nyinyi ni wakali, bebeni EPL na Carabao tuwaogope, sababu hii mwaka tumesema ni quadruple, quadruple.
Man City tumewin. We are back. Man City tumewin. Oya, tumewin. Man City tumerudi mazee. We are back. Man City tumerudi. We are back, team kubwa hii. Man City we are back. Sasa ni hivyo hivyo hadi ligi end. We are back. Man City tumewin. Tumewin. Oi. Man City tumewin. We are back. Man City tumewin. Oi. Oi, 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 oi. Man City tumerudi. We are back. Team kubwa hii. 4 in a row.
Watu wa Arsenal, mlisema mnataka Manchester City. And guess what? Manchester City, we are coming for you, okay? Let's meet at Wembley because right about now, halftime, Manchester City 3, Newcastle United 0. On aggregate, Manchester City 5, 5, Newcastle United 0. I can tell you I'm a bit surprised by this performance from Manchester City. Yo, I mean, what a night we are having, my friend. And it's clear right about now, hata kama wewe ni wa kukaza, there is no way Newcastle United wanaweza kujia bao zote tano. We are winning this and Wembley, here we come. Oh Arsenal, oh Arsenal. Mlisema hamtaki, si by the way, I remember ati hamtaki Newcastle, Newcastle inaweza wasumbua. Manchester City, I guess sisi ni warahisi kushinda Newcastle. That's what you said, okay? Okay? Si tupatane finali. Tupatane finali. What a game we are having. Manchester City. Kuna saa inaweza kushtua. What a game. Wow.
Mnauliza mbona sijafunga? Mimi nilikuwa nimekuja warm up. Kwani ya nyinyi mjaona zile mashots nimepiga? Nimepiga shots kali kali, eh? Mimi na sasa nangoja Liverpool na caretaker. Sasa nangoja nifunge mabao kwa kina caretaker. Vibaya sana. Nataka niwakilishe vibaya sana. Hamwezi amini. Hiyo siku ndo mtanitambua.
Msiniambie mlikataa kulala mkuja mtukazia Newcastle. Eh? Yaani mkatae mjinyime usingizi, ukatae kulala, ukuje ukaze game ya Newcastle. Au mafans wa Arsenal na mafans wengine wote mmekuja kukazia Newcastle. Nataka kuambia hivi, ilikuwa ni sosa. Hii ilikuwa ni sosa. Mgoma ilikuwa ni ya first half peke yake. Second half si ni kujibamba tu. Na kama vile mnajua sisi game yetu ni first half. Wewe tukishakufunga first half zako zishatosha manze. Second half tunajibamba tu. Yaani Newcastle ilikuwa ni ushindi ya rahisi, ilikuwa ni treni hapa kule kuonyesha Arsenal kuwa sasa Manchester City tumeproceed, tuko final sasa hii. Eh? Hata si kuproceed. Manchester City now final at Carabao against Arsenal. Eh? Hapo Wembley ni kuzoza. Hapo Wembley sasa ni kuchukua hii kikombe. Hii kikombe yetu watupee sasa hii. Hii kikombe yetu sasa watupee ama tuletee Omar Marmoush. Eh? Hii kikombe sasa watupee ama tuletee Omar Marmoush wamaliza na wao. Nataka kuambia hivi, tumeenda final, eh? Tumeenda final. Moja kwa mtu hajafika hapa. Hata kama ni Carabao wewe umefika. Wewe umefika hii finali. Nataka kuambia hivi, hii kikombe ni yetu. Hii kikombe ni yetu. Arsenal tupee na mapema. Arsenal mtupee kikombe na mapema manze.
Ah, mtu wa mayai. Rada. Hebu nikongee mayai.
Hiyo mayai.
Nikongee mayai
Go zero. Best in the world.
Ndio hata ulikuwa Nipe namba.
Ndio hata ilikuwa tayari. Namba ndio hiyo hiyo sasa.
Nipe namba. Eka, eka, eka.
Mbana ndio hii hapa.
Eka hiyo namba. Leta.
Eh, mambo vula. Vula leza.
Imefika hapo.
Eh.
Imeleta jina gani?
Omar Marmoush.
Okay. Imeleta jina gani?
Omar Marmoush.
Omar Marmoush.
Mwenyewe.
Safi.
Basi bwana.
Ati imeleta
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Ni sawa, Man City mmequalify finali ya Carabao Cup. Congratulations to you guys. Mmecheza game nzuri, lakini mko na habari kwamba the next game ya finali, next game sio ligi, sio EPL, sio home and away. Tunapatana pale Emirates, pale Wembley Stadium. Pale Wembley hamjai tupiga. Tulipatana nyinyi pale Semifinal ya FA Cup tukawapiga, tukapambana na Chelsea, tukapambana na nyinyi pale Wembley Stadium, Community Shield tukawapiga. Nataka niwaambie watu wangu wa Man City bana, msiogope. Ije mkikuja mjue si Sunderland, mjue si Man U, mjue si Chelsea, mjue si Manchester United, si Liverpool, si Newcastle, ni Arsenal. Na hii mwaka sisi kama Arsenal tumesema ni vikombe nne: quadruple, EPL, Carabao, FA, UCL. Kama ni shabiki wa Arsenal, bwana, like hii video, share to your people, wajue Man City kwamba hawajiwezi.
Huyu sasa, huyu ni waya ya umeme brother. Huyu manzi ni waya ya umeme. Singhama. Mimi ni mwana PC. Nimechomoka.
What?
Action.
Bana, hiyo ni first half. Man City tushapiga mtu bao tatu. Imagine first half peke yake, lakini tusha qualify. Tusha qualify kwa finali. Hii ni mambo gani? Yaani Omar Marmoush amesema second half hakuna kujipea kazi mingi, hakuna sijui kuchoka. Bana, tunataka kuambia Arsenal hivi. Arsenal mjipange. Before tucheze hii second half, mjipange venye mtatoka kwa hiyo kikombe yetu. Hii kikombe yetu peo mapema tukae nao. Hii ni mambo gani? Mambo kama hii Newcastle ni mbaya. Kama hii Newcastle ni noma, itupige bao sita. Itupige bao sita itutoe. Bwana, acha turudi second half. Tunaenda kuua mtu. Arsenal, Arsenal, hamna kitu yenyu hapa.
Na tuko na Haaland hapa.
Yaani Haaland umeingia dakika kidogo na hujafunga. Bana, si nilikwambia achana mademu. Si nilikwambia achana mademu. Sasa ona sasa hii ni mambo gani? Mambo gani? Yaani Haaland ulikuwa unaingia super sub. Tunajua hapo lazima kuwe na bao ama bao mbili. Siku hizi ufungi ta. Nimeanza kukuona kwa ukitembea na mademu. Sasa hii ni mambo gani?
Sasa nitaacha.
Bana, wewe uko na bahati ni venye Omar Marmoush amefunga. Uko na bahati ni venye Omar Marmoush amefunga. Otherwise tumewin, si tumewin.
Ah, tumeshinda.
Tumewin. Lakini Utapiga Liverpool.
Tumeshinda bana. Bana tumeshinda. Lazima tuwatandike. Sasa ndio nilikuwa nangoja Liverpool sasa.
Upige Liverpool.
Hiyo energy nimengoja sasa Liverpool.
Twende home.
Eh.
Roba, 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 kwani umalizi game?
Game gani tena jameni? Kwani leo tulikuwa na game na msemi?
Si game ya Newcastle?
Si game ya Newcastle tulimaliza first league. Hii ni game gani tulikuwa tunacheza? Bwana, si tulisema hii kikombe tupewe tujiweke. Hii ni Newcastle gani tulikuwa tunacheza nayo? Bwana, tupewe Arsenal mapema tuimalize. Tupewe hii Arsenal tuwamalizie. Hii ni mambo gani? Game gani hii tunacheza bana?
Tupewe.
Bana, tupewe Arsenal tumalize.
Tupewe sahi.
Hii ni mambo gani mnatuambia?
Sahi, sahi, sahi.
Bana, tupewe Arsenal kesho tubebe ama
Sahi. Hata sahi.
Wakuje mapema.
hii ni mambo
After hiyo game nilikuwa nataka
Wakuje
gani?
tupewe sahi.
saa hii.
Wakuje saa hii.
Wakuje saa hii.
Sahi, sahi.
Arsenal mkuje saa hii.
Saa hii timu ni mbaya.
Sahi.
Saa hii timu ni mbaya.
Arsenal mkuje
Wametuzoea
Hii
saa hii.
sana.
Hii ni mambo gani?
saa hii. Mambo gani ya saa hii?
Arsenal tunataka saa hii.
Tulishaambia kuje.
Ati Newcastle.
Ah, Newcastle timu gani hiyo?
Ni timu gani imepiga mtu bao tano?
Timu gani saa hii?
Ni gani kama si Man City?
Tano gani hiyo?
Aggregate ya 5-1.
Gani hiyo?
Ni kama gani si Man City?
The only team in the world.
Bana, tupewe Arsenal.
Waza ni mbaya.
Tupewe Arsenal tukae nayo bana.
Waambie kitu bro.
Waletwe haraka haraka.
Mambo gani? Ah.
Waletwe.
Hey, niliambia watu hii tuko first half. Tushapiga Newcastle 3-0. Na huyu Haaland hajaingia. Haaland hajaingia hapo.
Sijaingia bado.
Na tuko bado first
Huyo ni Omar Marmoush bado.
The goal machine.
half. Mwambie itakaa mbaya.
Itakaa mbaya.
Itakaa mbaya.
Itakaa mbaya.
Ala Pep
Hey.
Eh?
Guardiola.
Yaani mimi huyu mama Omar Marmoush ananitakianga aje? Kwani ananitakianga? Yaani kila saa nisipoanza lazima afunge bao. Eh? Na huyu anataka kuninyang'anya namba. Hmm? Nakwambia hii game, hii na second half lazima nikiingia, lazima nifunge bao. Nafunga bao kama tatu hivi. Lazima nitambue.
Tatu sio tatu sio? Itakuwa ni sita. Simekaa mbaya. Ona Kenyan Haaland. Kenyan Haaland.
Haaland.
Wewe, wewe.
Hapa.
To the world. Haaland.
City! Eh! Man City! Ah! Man City! Eh! Man City! Ah! Sisi kama fans wa Man City tunasema hivi. Tunasema hivi. Hii kikombe ya Carabao. Hii kikombe ya Carabao. Tupewe. Tupewe. Haina haja kucheza na Arsenal. Ama kuna haja? Hakuna haja. Hakuna. Tunasema hivi. Hii Newcastle hata wangefanya vizuri. Walete Newcastle na Arsenal waunganishwe, tuwapige, tupewe hii kikombe yetu. Man City! Man City! Man City! Man City!
Tuko month ya Februari, ukipata mtu wa Chelsea mpatie maua.
Pamoja kwa Arsenal.
Mafano Arsenal tranquilo tranquilo, nimefurahia zaidi. Na kumbusheni watu wa Chelsea kwa hao ni mabibi zetu. Na juu tuko month ya Februari, ukipata mtu wa Chelsea mpatie maua, patie maua, patie maua, patie maua.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha kuwa tumewaoa. Tumewaoa.
Unasema ni month ya mapenzi.
Unafungwaje bao na Havertz masaa za mwisho? Na mimi ni bamba zaidi. Ni watu wa Chelsea wanakuanga na hii mdomo kaya. Sasa mtaambia watu nini? Na tumewapiga hapo London.